Okay, wazee ni fundi Ricardo Montulivo, mtaalamu wa kuchonga ngoma. Yani hapa tunaunda ngoma kama watu wanavyotengeneza magari. Basi ukiwa na mechi yako ngumu na fundi yoyote, ni check in box, andika neno fundi, utajua tunaishi vipi. Maana nina ngoma za kuua mchezaji yoyote, fundi yoyote Afrika Mashariki na Kati. Basi ilikuwa manyanya ya Noeli na Dogo Shuku, na niliahidi saa 2 hapa nitashusha ngoma hii. Nitashusha ngoma hii. Ilikuwa ni tege ya 10. Tege ya 10. Kwa hiyo mzee alikuwa anaongoza moja muda huu. Ilikuwa anatakiwa tu ashikilie bomba tu. Kutoka Kibaha mpaka Mbezi, alitaka kashaingia Dar es Salaam, lakini naona mambo yalikuwa magumu. Mzee alianzishiwa tege. Shuku akaja kaweka kaweka kaweka. Muda huu anacheza haraka haraka muda huu. Hapa Shuku akalaza, mzee akaweka hii. Shuku akamuita, mzee akaunga hapa V. Shuku naye akamaliza meja, mzee naye akaweka huko kibadachi. Shuku akatimua. Sasa hapa kuna sare yao zamani walikuwa wanastua hapa. Ukipokea huku unaruka mbili bado inakuwa jeupe. Anapata Steve John hapa umfunge. Mtu anaweza karuka tena hapa. Inakuwa bao jeupe, yani bao linakuwa lina mtego. Ya sasa unajua bao ni science. Unaona wataalamu wakaenda wakachungulia. Wakaona hapa ngoja leo mzee tumpige mixer. Wasije sana kimazoea. Basi hapa kiumbe kililala sana, kililala sana. Kikawaida hapa lazima tule huko. Kwa sababu kila huko na maana da ni mbili za wazi na bao linakuwa limekatika hapo hapo. Inabidi ule huko afu naomba Mungu. Umeona? Na uone huyu mtu kaja na nini? Unajua ile. Shuku akapokea. Ukilitizama tu hapa bao lishakuwa gumu tayari. Kadhulumu kete lakini bao linakuwa gumu, yani umekula kete ya bingwa inakuwa zogo kidogo. Kwa sasa hapa ukiweka hapa haraka haraka, maana kuna watu mikono watakaoonyesha vyumba vyote. Unaona hapa napiga tatu hapa imeisha. Unaona? Hapa ukisema utoke na hii, ukitoka na hii unaweza ukawekewa tu hata hii. Umeona? Unaweza ukawekewa tu hata hii pia nayo imeisha. Unaona? Pia nayo inakuwa imeisha kwa sababu hapa akistua huku unamkamata hapa. Unaona? Unamkamata hapa inakuwa imeisha. Hii ni kwa ajili ya watu wa mikoani jamani, natoa darasa hili kidogo, mtanisamehe. Unaona? Akila huku unachukua huku. Umeona? Hapa inakuwa imekatika. Umeona? Hapa pia akitoka hapa kama hajavunja hii sasa katoka na hii pia kuna tatu zingine hizi huku natimua hizi, umeona? Pia imeisha. Kwa hiyo hapa kulikuwa hakuchezeki. Hapa mzee tu ikabidi alaze. Alaze huku. Alivyolaza Shuku akaika hapa. Umeona? Hapa unaweka na hapa pia unaweka. Kote kote imeisha. Shuku akakaba huku ukutani huku. Ila kitu cha kucheza ni hiyo. Kwa hiyo hapa ukilitizama bado balaa ile ile, bado iko pale pale ile balaa ile. Ukija unapigwa, yani bado vyumba bado vipo vile kiufupi. Alichezeki ukitoka tatu. Umeona? Kwa hiyo hapa mzee ikabidi avunje beki. Umeona? Kwa alivunja beki Shuku akakaba selo hapa. Kwa hiyo mpaka hapa hamna bao. Kwa sababu hapa ukistua huku watu wanakukaba hapa. Umeona? Bao limekatika. Umeona hapo ukitoka tu wanakuja tu. Mzee, kwa ajili ya watu wa mikoani, mtanisamehe. Umeona? Hapa ukila huku unatoka, akila unastua, imeisha pia. Hii kwa ajili ya watu wa mbali wanetu wale, si unajua. Kwa hapa mzee hapa alilala sana hapa. Zilihesabiwa zile hadi 6 ngapi 8 9. Mzee hapa ikabidi aruke ajitetee. Anaomba Mungu. Kwa hapa Shuku hapa akatimua juu hapa. Kalisafisha kidogo. Kulisafisha hapa mzee kwanza ikabidi kwanza arushe kabisa. Na hapa ikabidi arushe kabisa. Kwa sababu alikuwa anaogopa akienda atapigwa dabu kishi. Umeona? Hata kama akificha akiweka huku baadaye watu wananyonga huku, unaona? Kwa hiyo alichokifanya hapa mzee kwanza akarusha kabisa, kwa Shuku akala. Unaona? Afu mzee ndo akatoka. Shuku akamchukua huyo mtoto akamweka hapa. Umeona? Balaa liko pale pale, mzee ikabidi astue huku juu, basi Shuku naye akalala mtoto. Umeona? Kwa sababu mzee hata angesema ende huku, na sasa ingia huku tu ndio yale yale niliyosema. Basi mzee akastua huku, Shuku akala hapa, akala akala. Mzee hapa akaona isiwe tabu. Draft so vita. Draft so vita hapa mimi nishaenda na maji. Hapa bingwa wa dunia hapa nishaondoka na maji. Basi wazee wazee, ngoma hiyo hapo hiyo. Hiyo ni Dogo Shuku bwana. Mtaalamu kabisa huyo bwana. Huyo ni mtaalamu kabisa. Unajua mtu mimi namrespect sana anapokuja na ngoma mpya ambayo haijawahi kuonekana duniani. Yaani sio Tanzania, duniani. Wazee, mbona tulivu hapa.